Enyewe maisha imebadilika.
Mhm.
Kwa nyumba, kazini, nyumbani,
Mhm. Kabisa.
change iko kubwa, kubwa kabisa.
Aha.
Unapata mtu anasema ati umesacrifice wife. Mke wako akifika 9 months, siku yake ya kujifungua imefika.
Mhm. Mhm.
Wewe unampeleka hospitali ukitarajia mgeni mtoto.
Mhm.
Sasa bahati mbaya hiyo imefanyika na Mungu ndiye anajua sababu imefanyika.
Mhm.
Sasa ni ile tu venye Tuko family ilinisaidia. Sasa wanashinda huyu jamaa ametoa wapi?
Mm.
Alafu unapata sasa wengi wao hawako YouTube, wako analog.
Aha.
Sasa wale wako analog, hao ndio sasa wanaongea matoko Tanzania.
Ehe. Hata social digital hawezi ongea na yeye bana. Sema hapa ndo makao makuu.
Hapa ndio makao makuu.
Sawa sawa.
Saa karibuni.
Asante sana.
Mambo. Umeshindaje? Wako wapi akina Tamara?
Nalala.
Wanalala? Wamekunywa maziwa wameshiba? Sawa sawa. Karibuni.
Ndugu Nick, vipi bana?
Salama kabisa.
Kwa salama? Tunapatana tena baada ya miezi ngapi bana?
Nashukuru. Mwezi inaelekea mwezi kaa 6 hivi.
6 labda, sivyo?
Yeah. Yeah.
Kwa mzima lakini?
Niko mzima.
Aha. Asante sana kwa kutukaribisha.
Nashukuru.
Aha. Naona ni nyumba nyingine leo, ningepotea bana.
Kuna mabadiliko. Hii mtu akwambii, hii unajionea.
Ehe. Naangalia mwenyewe naona kabisa.
Hata ukiangalia afya yangu, si unaona kuna change.
Mhm. Kuna change kabisa bana.
Yeah, nashukuru Mungu.
Naona umenishikia sanitizer, unataka utaki corona hapa bana.
Bana. Corona iko.
Iko sawa, inakubalika bana.
Corona iko.
Unajua sisi tunapiga raundi sana, tunatembea sana bana, lazima tusanitize.
Inabidi. Ni ukweli.
Mhm. Otherwise unaendeleaje?
Mimi niko mzima, nashukuru Mungu.
Mhm. Kabisa.
Nashukuru.
Aha.
Yeah.
Mambo yamekuwa vipi mara ya kwanza tulipo labda air story yako?
Mambo ilibadilika kabisa.
Ehe.
Kwanza hiyo siku hata kukula ilinishinda.
Ehe.
Masimu ndio hizo.
Mbona unashindwa kula bana?
Masimu wenye wananipigia pole, wenye wananisupport.
Mhm. Mhm.
Sasa nashukuru Mungu.
Mhm.
Yeah.
Na ulidhani ingekuwa hivyo?
Hapana.
Eh.
Hapana.
Eh.
Sikuwa najua inaweza kuwa hivi.
Mbona hukudhani wewe? Huna imani?
Nilikuwa na imani lakini
Ehe. Mm.
sikuwa najua itakuwa hivi.
Aha.
Yeah, sikuwa najua.
Mhm.
Nilikuwa tu napiga story alafu uende shughuli zako.
Ikuwe hivyo.
Ikue tu hivyo.
Mimi nipate story yangu.
Na uende, mimi nibaki na shida zangu.
Ehe.
Lakini after kunini story yangu, yenyewe maisha imebadilika.
Mhm. Mhm.
Kwa nyumba, kazini, nyumbani,
Mhm. Kabisa.
change iko kubwa, kubwa kabisa.
Aha. Mm.
Ya, nashukuru Mungu.
Nyumbani maisha yamebadilika vipi?
Nyumbani ukiangalia nyumba yenye nilikuwa nimetengeneza, although sikuwa hata na nyumba.
Mhm.
Sasa after hii kutokea nikatengeneza nyumba kidogo hapo.
Mhm.
Sikuwa na hiyo uwezo ya hata kupiga hiyo plaster. Lakini saa hizi naweza nikakwambia nilipiga plaster, nikaacha kazi ikiendelea.
Mhm. Nyumbani unasema mashambani?
Mashambani. Ya, mashambani.
Aha.
Ya, Dala.
Dala. Ni wapi bana?
Kisumu Dala.
Kisumu ndani.
Ya.
Huko tunakuja tukule samaki bana.
Mmekaribishwa.
Ehe.
By the way, nataka mfike nyumbani.
Ah, tutakuja ndugu yangu.
Nataka mfike nyumbani.
Tuko family lazima wahakikishe tumefika huko bana.
Nashukuru.
Aha.
Nashukuru.
Mhm. So pale nyumbani umetengeza nyumba pia hivi?
Nimetengeneza nyumba kadogo yenye nilitengeneza though sasa nilienda nirekebishe kiasi.
Mhm. Kabisa.
Sasa naomba Mungu mambo yakiendelea vizuri, at least tena nitatengeneza kanyumba kakubwa kidogo yenye nitacontain warembo wangu.
Mhm. Kabisa.
Nataka at least hata hao wakuwe na room yao, mimi nikuwe na room yangu.
Ehe.
Unajua ni wasichana.
Eh, kabisa.
Sasa nataka nyumba kubwa yenye tunakaa pamoja.
Mhm.
Si ati kule nyumbani.
Kule nyumbani. Mhm.
Si ati unaenda kutafuta mahali pa kulala.
Kabisa. Aha.
Yeah.
Na hapa mjini?
Hapa mjini pia ikiwezekana niko na imani.
Mhm.
Nitatafuta ka nini, kashamba, biashara ikiinuka vizuri, at least Niache kulipa rent, nikuwe kwa boma yangu.
Mhm. Aha. Kabisa.
Yeah.
Na nimeona umebadilisha nyumba.
Nimebadilisha kulingana na nyumba yenye nilikuwa, ilikuwa kidogo.
Aha. Mhm.
Alafu nilipata msamaria mwema, akanipigia simu, yuko US,
Mhm. Mhm.
akaniambia nitafute nyumba kubwa, kila mwezi atalipa.
Mhm. Ala.
Ikifika end month, yeye ni kunitumia pesa analipa nyumba.
Mhm.
Sasa hata yeye namshukuru kabisa.
Aha.
Juu nilimwambia nyumba kubwa siwezi. Akaniambia wewe enda.
Ehe.
Mi nitalipa.
Wewe ingia huko.
Wewe ingia huko.
Ehe.
Sasa ni mtu amenisaidia, tunaongea naye daily.
Mhm.
Yeah, kabisa.
Kabisa. Watoto wanaendeleaje? Mara ya mwisho tukipatana naye walikuwa mwezi mmoja, wiki 4, wiki 5.
Wiki 5. Yeah.
Aha.
Saizi wako wazima.
Aha.
Wanaendelea vizuri, afya iko mzuri,
Mhm.
wanakunywa maziwa vizuri. Hata saizi tumeanza kuwapatia uji kidogo kidogo.
Mhm. Ah.
Although maziwa ndio nyoka.
Nyoka. Ehe.
Sasa wanakunywa uji sana, nashukuru Mungu pia at least wamekuwa kuwa juu. Saizi unapata tena maziwa ukiwapatia sasa, ili uongeze na uji kidogo at least washike tumbo.
Mhm. Ah.
But maziwa iko, wanakunywa kabisa.
Kabisa. Aha.
Hata tena nashukuru Mungu amenisaidia, hawagonjeki, wako na afya bora kabisa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na maziwa nani walileta?
Maziwa ni wa Kenya, Tuko family.
Tuko family. Ehe.
Maziwa nakwambia yenye nilinunua nikitoka hospitali nikanunua tena mara mbili hivi after tuko kabla tuko akuje, kuna hiyo hospitali inaitwa Jamii Kipawa, walikuwa wanipatia mbili kwa wiki, lakini haikuwa inatosha.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa after tuko kukuja nikashare story yangu, maziwa ilikuja kama lori. Maziwa na diapers kama lori, maziwa na diapers mi sijainunua kutoka tuko nini itoe story yangu.
Ah, tunasema kama lori. Eh. Mhm. Mhm.
Nimeletewa na maziwa na Wakenya wengi, nguo, diapers, chakula.
Mhm. Ala.
Mi hata kununua unga sijui nilinunua mara mwisho lini. Sijainunua unga.
Aha.
Sana nashukuru Wakenya wenye wako Kenya na wenye wako nje, juu wamesimama na mimi kutoka hapo nyuma hadi venye sahii naongea na wewe.
Mhm. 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 Kabisa.
Wanakujulia hali na wasalimia, wamenisupport kabisa hadi leo hii.
Mhm. Wako na wewe.
Wako na wewe na bado wananisupport.
Mhm.
Sasa nashukuru tu Mungu juu Mungu ndiye ameniconnect nao through Tuko Family.
Kabisa. Eh.
Yeah.
Sasa mama.
Salama sana, karibu.
Hey, nani?
Asante.
Nani analia?
Tunavaa nguo yenye zinafanana.
Hey, hey.
Aya.
Si mko smart. Hey, ebu simama uonekane. Hey.
Na labda kuna wale ambao watauliza, Nick, sasa tumeona angalau kwa mtu unatarajia kuja bwana, unajua watoto ni wachanga bwana.
Yeah. Wako wengi. Wako wengi wenye hata wamenisumbua kwa WhatsApp.
Ehe.
Kuna wenye walichukua namba yangu kwa page yenu hapo nini hapo YouTube. Wako wengi wananisumbua.
Mhm. Mm.
Lakini niliwaambia wanipatie tu miaka 5 tu.
Ehe.
5 sio mingi.
Si mingi.
Hiyo ni kidogo.
5 tena.
5 tena. Hiyo 5 ikiisha sasa wakuje.
Ehe. Angalau uone watoto.
Watoto watakuwa wamekua kuwa.
Ah, mhm.
Yeah, juu kulingana na sisi venye tunakuanga, hawa watoto wetu wanakuanga delicate.
Mhm. Mhm.
Sasa ukileta mtu saa hii inaweza ika affect.
Kabisa.
Sasa nilikuwa nataka at least wakianza kutembea wanajua kuongea, hapo nitatafuta mtu.
Mm.
Lakini kwa saa hii venye tuko na madhe, si tuko sawa.
Mhm. Mama mlezi.
Mama mlezi.
Eh. Lakini
Anaitwa Shosho Digital.
mbona social digital basi?
Tukienda clinic hivyo ndiye anajulikana.
Eh.
Shosho Digital.
Kwa nini?
Si ni mdogo, akiambia huyu ni kijana wangu, huwa anasema wewe ni Shosho Digital.
Oh. Oh.
Juu sasa amenisaidia, nashukuru kabisa.
Mhm. Kabisa. Aha. Na ule upweke ambao labda ulikuwa unahisi baada ya mkeo kuaga dunia, bado ni hivyo hivyo?
Hiyo naye bado iko.
Mhm.
Hiyo siwezi danganya.
Mhm.
Hiyo huwa unapata saa zingine maybe kitu kikukasirisha, lazima umkumbuke, lakini sio kama kitambo.
Mhm. Mhm.
Juu saizi kuna mwenye ananifanyia counseling,
Mhm.
Ameniongelesha, saa zingine nikikasirika nampigia, tunaongea na yeye, ananiambia fanya hivi.
Ah. Ah. Kidogo. Mhm.
Kama kuna ingine aliniambia, saa zingine nimekasirika nikamwaza na yawn, ile kuyawn kabisa.
Aha. Aha.
Ukiyawn au stretch, akili inakuja fresh.
Ah.
Sasa ni watu wawili na wamenisaidia kabisa.
Mhm. So uko na counselors.
Ya niko nao.
Aha.
Sasa ni watu hata si ati nawalipa, walijitolea. Au bado tu ni Wakenya na washukuru.
Ah. Ah. Waliona story.
Wakaniuliza kama wanaweza wakanifanyia counseling. Nikasema, nikamwambia nataka.
Mhm.
Sasa nilifanyia, sasa imenisaidia hata na msichana wangu mdogo, huyo first born.
Mhm. Eh.
Hata yeye saa hizi yuko tu sawa kabisa.
Mhm.
Yeah, kabisa.
Kabisa. Mnaendelea kupambana.
Tunapambana na maisha, inabidi.
Aha. Na biashara.
Biashara iko sawa.
Mm.
Naweza sema iko sawa.
Sasa hivi sasa uko na biashara yako.
Niko na biashara yangu.
Aha.
Ni pale pale tu kwa hiyo duka yenye nilikuwa.
Mhm.
Venye Wakenya walikuja wakanisaidia.
Mhm.
Nilikuja nikaongea na marafiki wangu wenye tulikuwa tunashare nao hapo.
Mhm.
Nikafanya renovation juu kuna hela nilikuwa nimepata kidogo.
Mhm. Mhm.
Nikaleta material. Sasa kuuza na kuwashonea.
Oh.
Bahati mzuri unaweza sema Mungu ni mwema.
Mhm.
Hiyo biashara yenye nilifungua niliona saa zingine customer anakuja, huyu anataka umkatie material aende, huyu mwingine anataka nguo maybe kuna mahali anataka irekebishwe.
Mhm. Mhm.
Sasa nilionelea nikasema, wacha nifungue duka ingine ya kushona peke yake, na niko na imani wateja watakuja.
Mhm. Mm. Kabisa.
Yeah.
Aha.
Sasa hizi niko na mahali pa kushona na mahali pa kuuza pa material.
Pa material. Sasa katika ile biashara yako ni mahali ambapo ulikuwa mfanyakazi.
Yeah. Tulikuwa tuna share.
Ulikuwa mna share. Aha.
Juu ulikuwa unapata mtu mmoja huwezi lipa hiyo rent.
Mhm. Mhm.
Sasa niliongea na marafiki tukakaa watu wanne, sasa tulikuwa tuna share the cost, lakini kila mtu alikuwa anafanya kazi yake.
Oh. Ah.
Lakini kwa maombi yangu nilikuwa nasema tu one day at least hata mimi nikuwe tu na duka yangu peke yangu. Juu mwenye alinifunza kazi alikuwa anauza material na alikuwa anashona.
Aha. Mhm.
Sasa at least nilikuwa na hiyo idea.
Mhm. Ya kabisa.
All along nilikuwa tu naomba tu siku moja Mungu akinifungulia njia, at least hata mimi niuze material venye mwenye alikuwa ananifunza kazi alikuwa anafanya.
Mhm. Mhm.
Sasa naweza sema Mungu amejibu maombi yangu.
Kabisa.
Saa hizi nauza, niko na duka, nauza na shona.
Mhm. Watu wanapima suti. Na mimi nilikuwa wangapi wa kwanza eh?
Watu bado ni wewe ni watatu.
Eh? Hao wawili wa kwanza walinitangulia hao. Ehe.
Hii ndio mashine yenyewe.
Mm.
Ingine ndio hii, na bado kuna mbili sijaleta.
Mhm. Okay. Sema inakuserve poa sana hii.
Hii ni Scania. Angalia mashine yenyewe.
Mbona unaita Scania bana?
Hii ni Scania. Hii inafanya kazi inakuwa rahisi kabisa.
Aha.
Yeah.
Ni gari.
Hii ni gari. Sasa hii ndio shop, hiyo ndio branch ya hiyo shop kubwa.
Aha.
Sasa niliamua juu saa zingine unapata mtu anataka nunue material, at the same time anataka mshone.
Mhm.
Sasa niliamua nifungue branch nyingine.
Mhm.
Sasa hii ndio place ya kushona. Sasa naomba tu Mungu, najua tu hii issue ya corona ikiisha tu hivi, watu watakuja, mambo yatafunguka.
Mhm. Mambo yatafunguka. Mhm.
Sasa nimejaribu kuadvertise hiyo kazi yangu kwa Facebook. Najua tu corona ikiisha mambo itakuwa sawa kabisa.
Tanyooka.
Lakini kwa saa hii niko at least kuliko hapo nyuma.
Mhm. Venye ilikuwa.
Niko at least.
Sasa asanteni ndugu.
Bwana Bauti.
Mpiga kazi tu. Mm. Sasa head office iko pande gani bwana?
Sasa head office iko hapa mbele. Head office iko hapa mbele.
Sawa sawa. Ah.
Sasa hapa ndio kwa Mintex.
Mhm. Ah.
Hii ndio sasa shop yenyewe.
Mm.
Sasa hii ndio shop. Nashona masuti hapa, suti mzuri, bei ni poa.
Mhm. Mhm.
Na hii yote nasema ni Mungu, na pamoja nikiongeza na Wakenya wenye walinisaidia, nawashukuru sana.
Mhm.
Sasa ile usaidizi nilipata, niliona huwezi saidiwa milele.
Mhm. Mhm.
Unaona, sasa ile kidogo nilikuwa nimepewa, nikasema at least nifanye kitu itanisaidia
Mm. Oh.
Muda mrefu.
Itakusustain.
Yeah, itani sustain, yeah.
Mhm.
Sasa hiyo kidogo nilipata, nilinunua material.
Mhm. Mhm.
Hii duka nimefanya kazi kitu I think ni 3 months.
Aha.
Haikuwa hivi kitambo, lakini nilifanya renovation.
Mm. Mhm.
Nikaongea na marafiki wangu wakatafuta mahali. Baadaye nimeuzauza kidogo, pesa yenye nilikuwa nimebaki nayo kidogo, hata nimefungua hiyo branch ingine.
Mhm. Ingine.
Sasa namba 2, hii issue ya corona ikiisha, najua kazi itakuwa na niko na imani.
Ah, kabisa.
Mali nimetoka ndio mbali.
Mhm. Kabisa.
Niko na imani kila kitu yenye unafanya lazima ukuwe na hope.
Mm. Eh,
Hiyo imani once uko nayo, kila kitu itaenda tu sawa.
ko sawa kabisa. Biashara imekuwaje so far?
Biashara sio mbaya vile.
Mm. But ina pick.
Sio mbaya, ina pick pole pole.
Aha.
Ndio unapata watu wageni wakikuja wanaambiwa kuna duka ingine mpya pale, angalia tu mahali imeandikwa Mintex, anauza material, hamwezi kosana pia kwa bei.
Mm. Mhm.
Sasa at least nimeanza kuwa na ma clients na nashukuru kabisa.
Kabisa. Mhm. Sana.
Nashukuru sana.
Aha.
Yeah.
Sana.
Sasa nashukuru tu, nafurahi.
Nafurahi sana.
Sasa mimi nashukuru tu yenyewe, kama unajua tu ulikuwa umesaidia Nicholas, at least unaweza ona kitu Nicholas amefanya.
Mhm. Aha.
Na najua bado kuna mengi yatakuja.
Mhm.
Niko tu na imani.
Na kule kazini labda wale ambao walikuona mara ya kwanza uko na duka, ulikuwa mfanya kazi pale, sasa hivi umefungua duka, wanasema nini?
Yeah. Yeah. Kuna wale wanafurahia na kuna wale hawafurahii.
Aha. Mbona wafurahii?
Although si unajua,
Ndugu yao mmoja amesonga angalau.
si ndio, kuna wale wanafurahia, lakini kuna wale wako na chuki kwa moyo yao.
Mhm.
Juu unapata issue wanaongea, although hainifiki, but huwa nazisikiza na huku na zinatoka na huku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Issue wanaongea hainifurahi, huwa maybe hainifurahi, yani huwa hainifurahishi.
Mhm.
Sasa huwa nasema maybe mtu kama huyo, maybe kitu kama hiyo yenye ilinifanyikia haijaimfanyikia, lakini siku yenye itamfanyikia atasema oh, kumbe hii ndio kitu huyu jamaa alipitia.
Mhm. Mhm.
Juu unapata mtu anasema ati umesacrifice wife. Mke wako akifika 9 months, siku yake ya kujifungua imefika, wewe unampeleka hospitali ukitarajia mgeni mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa bahati mbaya hiyo imefanyika na Mungu ndiye anajua sababu imefanyika.
Mhm.
Sasa ni ile tu venye Tuko family ilisaidia.
Mm.
Sasa wanashinda huyu jamaa ametoa wapi? Alafu unapata sasa wengi wao hawako YouTube, wako analog.
Aha.
Sasa wale wako analog, hao ndio sasa wanaongea matoko times.
Ehe. Hata social digital hawezi ongea na yeye bana. Ehe.
Sasa mimi nilisema tu wacha waongee.
Mhm.
But naomba tu Mungu azidi kunibariki, watazame venye chenye Mungu ananifanyia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Mm.
Sasa hao siasikii. Mimi maisha yangu ndio naendelea nayo, na focus kwa watoto wangu na maisha yangu ya kesho.
Mhm. Mhm. Kabisa. Ndio la muhimu kabisa.
Hiyo ndio la muhimu kabisa.
Aha. Sasa wale wote ambao wamehakikisha wamekushika mkono hadi uliko, ungependa wajue nini kutoka moyoni mwako?
Yeah. Wengi wao naongea nao through WhatsApp hadi saa hivi tunaongea nao.
Mhm. Hadi hivi leo. Aha.
Tunaongea nao asubuhi, jioni, nawapatia update, nawaonyesha watoto na wanafurahia.
Mhm.
Yeah. Hata kazini venye kuko kuna wale nimewatumia. Sasa nashukuru tu na bado nawashukuru juu hadi sasa hivi tunaongea nao na sasa hivi tunaongea naye wamenishikilia mkono hadi sasa hii na hawajachoka.
Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm.
Yeah, hawajachoka.
Kabisa. Wako na wewe.
Wako na mimi hadi leo hii.
Mhm.
Yeah.
Chukua hii fursa labda kuzungumza nao katika hii kamera. Wanajiita Tuko Family.
Nashukuru. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu. Ya pili, nashukuru Tuko Family.
Mhm.
Ya tatu, nashukuru Wakenya wote. Uwe uko hapa Kenya, uwe uko Germany, US, Netherlands, kila kona ya dunia, na kushukuru kwa ile support ulinipatia na venye mmenishikilia mkono hadi leo hii.
Mhm.
Nawashukuru wote wote wote.
Mhm.
Kuna mtu kama Michael King
Mhm. Wa Citizen huyo?
wa Citizen TV, mali yako nimemshukuru.
Mhm.
Nashukuru Mercy Akumu, yeye ndiye aliniconnect na watu wa Jamii Bora, wakanipatia maziwa. Nashukuru Cosmas akiwa US, Olive akiwa US, Josephine, Anete, Boju, Lugozo, wako wengi, siwezi wataja wote, wako wengi kila kona ya dunia wamenisaidia sana.
Huwezi wataja wote. Kabisa.
Nawashukuru na nawaambia tu venye mmekuwa mkinishikilia mkono, bado mnishikilie tu. But kwa saa hii niko at least, niko at least.
Uko at least. Hata wewe labda unaangalia siku moja ushike mwingine mkono.
Hiyo ndio naangalia. But hata chenye nawaambia, wakiona mtu mahali anaumia wasiniangalie sana, wanaweza saidia huyo pia. Juu at least mahali nimefika saa hii siwezi kosa chakula ya meza. Unaona?
Angalau.
Matunda ya watoto saa hizi najua siwezi kosa. Sasa mi chenye naweza waomba ya maana kabisa Wakenya wote ni maombi tu.
Kabisa.
Maombi sasa. Mungu.
Walikufaa wakati ulikuwa mgumu.
Wakenya wamenisaidia. Wakenya wamenisaidia sana, sana tena sana. Na nashukuru. Juu saa hizi hata ukiangalia hapo, hiyo ni maziwa. Sizi, yani maziwa sikosi. Hata saa hizi wakitaka kunywa mara hata 1000 kwa siku, maziwa iko. Diapers iko.
Kabisa.
Sana nashukuru tu Mungu na Wakenya wote plus tuko family.
Kabisa.
Hata hiyo group ya nini ya by the way, hata kuna wasichana fulani ni wamama wako Kitengela wakiongozwa na Emma. Pia hao nimewashukuru kabisa.
Na mbona wewe unaitwa Shosho Digital? Kwa nini?
Wananiita social digital juu wakiniona anasema mimi ni mdogo.
Wewe bado ni mchanga.
Mi ni mama. Watu walitusaidia sana. Tulijaribu kuwashukuru, lakini hata leo bado tunawashukuru sana, wakuwe na hiyo roho. Siku ingine wasaidie mwingine pia. Juu watu walileta maziwa, manguo, madiapers, chakula, tulipata vitu mingi. Tuko family, tunasema asanteni sana kwa kusimama na kijana apate venye anaweza lea watoto na maisha yake pia apate venye yeye mwenyewe anaweza jisimamia.
So umesema mtu akitaka suti nzuri nzuri, Mintex Designers.
Akuje Mintex. Mintex Designer.
Kabisa, Kitu safi bwana.
Kitu safi, kitu safi. Sasa unaona iko safi.
Iko salama.
Iko sawa kabisa.
Mimi yangu nafurahia. Mimi ni testimony. Kitu safi. Kwa kweli mnaona furaha alionayo ni riboribo, na pindi tu mlipohakikisha kuwa ameweza kufungua hili duka, maisha yake anasema yamebadilika, na ana imani kwa watoto wake wachanga ambao ni mapacha wataweza kukua watu wa maana siku za usoni, na la muhimu mno kwake kabisa ni kuwa ana tumaini la kesho, na haya yote hayangewezekana ikiwa hamngemfaa. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momanyi.